Wakati huu ni wakati wa unabii kutimia, kwa sababu Yesu anakuja kuchukua walio wake. Tunaenda sawa sawa? Kwa yote yaliyoandikwa yafanyeje? Yatimie. Nayo yataanza mwaka 2023, ndo huu tuliomo. Tunaenda sawa sawa? Same yasema habari za njaa na matetemeko na vita. Sawa sawa. Sasa maana yake Mungu aliposema ataipiga Dar es Salaam matetemeko, sio unabii upya, uko kwenye Mathayo 24. Ni unabii haukutajiwa muda tu, ila yeye kuja kuinua wakati huu akisema hivi, mwaka 2003 dunia yatapitia wakati gumu. Sasa mwanadamu alipokuwa anaishi, Mungu anakuja ndani yake. Wakati ulipofika, huyo mwanadamu alipoacha kusikia tu, akaondoka kwenye kuishi kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo aanza kuishi tu anavyoona yeye huyo mtu. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu tulichokisoma cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, walipoanza kuongezeka ndipo na uovu ukazidi kuongezeka. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo wakawa wanajiamulia tu cha kufanya, yani kama hivi sasa unavyoona kwa sasa hivi kwamba yani watu kufanya tu kwamba wanaoyafanya uovu wote unauona, yani watu kwamba wanaona tu hili nalo ni sawa, wanaamua kufanya. Tunaenda sawa sawa? Wanaona sawa. Kwa hiyo ndio hawa hawa walipotoka chini ya Mungu kule Eden. Kwa hiyo wakawa wanajiamulia cha kufanya kwamba naweza tu nikachukua hiki na hiki nikachukua. Sasa kadri anavyochukua, uovu kazidi kuongezeka. Mungu alipoona namna hiyo, hasa Biblia imesema hivi, Mungu akaona roho yangu haitashindana. Sasa Mungu hawezi kushindana na mtu, ila Mungu alichukua maamuzi. Sawa sawa. Kwenye hili neno anaposema roho yangu haitashindana na mwanadamu, sio kwamba alishindana, kwamba eti mwanadamu Mungu amwambie hivi, wewe mtu acha hivyo, alafu mtu anaenda anasema wewe na mimi nafanya hivi, si ndio? Si huko ndo kushindana? Sasa tangu lini Mungu aseme acheni hivyo, alafu mtu naye aseme wewe acha Mungu, mimi nitafanya hivi? Ishaitokea hiyo? Sasa Biblia inaposema Mungu akasema sitashindana, aliamua kuchukua maamuzi ya kumpunguzia muda wa kuishi, kwamba yamkini kuishi kwake muda mrefu ndiko kunamfanya uovu uwe mwingi. Sawa sawa. Kwa huyu mtu uovu unazidi kuwa mwingi tu, lakini haikusaidia sana. Ndipo uovu ulipozidi sana. Angalia mstari wa 6 unavyosema. Unasema hivi, ule mstari wa 5 unasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Huku juu amepunguza muda wa kuishi, akafikiri kwamba kiwango cha muda wa kuishi kitapunguza kiwango cha uovu. Kumbe kiwango cha uovu kuishi ndicho kilichochochea uovu kuongezeka. Mnanielewa ninachokisema? Kumbuka nilikuanzia nimesema hivi, wakati ametengenezwa mtu hakuwekewa kiapo, yani hakuwekewa mpaka kwamba wewe utaishi mpaka hapa. Sawa sawa. Apewa nafasi ya kuishi tu. Ndio maana Mungu akawa anamtafutia utaratibu kwamba utaratibu gani nitamrudisha tena. Ndio akamwekea utaratibu wa kumpunguzia muda kwamba labda akiishi miaka 120 anaweza akapunguza uovu.
Lakini akajikuta hivi, lakini kupunguza kwangu ndo nimezidi kuongeza uovu. Tunaenda sawa sawa. Sasa alipoona kwamba huyu mtu ametoka kuwaza anavyowaza Mungu, kwa kila anachokiwaza, haijalishi ameishi miaka 2, haijalishi ameishi miaka 5, ila ndani ya miaka 5 ametengeneza uovu wa kugharimu miaka 50. Mungu akaona, akasema hapa nitawamaliza. Ndipo akaanzisha kitu kinachoitwa agano. Tunaelewana? Kwa hiyo akaona sasa kwamba watu waanze kuishi kwa kuamua na kitu, kwamba mimi nikija nikikuta uovu umezidi, siji kwa huyo mtu ili nihuzunike. Mimi nakuja kwenye kile tulichopatania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wanaongeza huu uovu, hayupo aliyewahi kuapa, yani akaapa na Mungu kwamba Adamu alipotoka Mungu akaweka agano na Ibrahimu. Si hapapo, si ndio? Wala kizazi cha Adamu kilichoongezeka hapa haukioni kwamba Mungu akaweka agano na kizazi cha Adamu, hauoni. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo agano tunaanza kuliona linaanzia kwa Nuhu, linaanza kutembea maagano. Mungu akaweka agano, Mungu akaweka maagano, Ibrahimu akaja akaweka maagano, wakina Musa wakapita wakaweka maagano, mpaka Yesu anakuja kutokea naye anaweka agano. Kwa hiyo akaanza kuwa Mungu wa maagano. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo akawataka watu wote kwamba uovu unapokuja wote walitazame agano. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu kila kusudi wanarowaza tu siku zote, kila siku. Yani ukienda hapa sasa hivi, wewe ukitoka, naweza nikawa nazungumza hivi, lakini huwezi kama ninavyozungumza sasa hivi. Unawaza nyumbani umeacha kitu gani? Unawaza ukitoka hapo unakula nini? Unawaza sasa hivi nikitoka ile foreni ya Magogoni sijui ya wapi, mimi sijui. Sasa hivi magari leo Jumamosi. Kwa hiyo unawaza. Kwa hiyo Mungu akiangalia hii anakuwa anakuona mko kwenye eneo la kukusanyika muombe, ila anakuona unawaza ule uchanja mwenge umeingiza shingapi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye kila akitaka kuja kupiga anakuta uovu umepitiliza, anasema sasa. Kwa hiyo ndiyo maana alipoona kwamba uovu umeongezeka, hakuwa na solution tofauti na kupiga dunia nzima. Ndiyo maana kwenye hii sura ya 6, sura ya 7 anafanya solution. Akasema kama nimepunguza umri wa kuishi, wameongeza uovu, sasa heri ni uwe tu, yani bora ni futi, kwa sababu nitawapa kitu gani kitakachowafanya yamkini wasimame kunisikiliza. Kwa hiyo ndo leo tunasoma Biblia, Mungu akagarikisha dunia yote. Tunaenda sawa sawa. Ndipo akabahatika mtu huyu. Alipobahatika mtu mmoja Nuhu, ndipo Mungu aanza kutembea na ule utaratibu Nuhu aliyobaki nao, kwamba hapa sasa, kumbe wakitaka kubaki hawa watu pamoja na uovu wao ni maagano. Tunaenda sawa sawa. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, ukisoma ile sura ya 8 na ya 9, haya hatuna muda wa kusoma, unayafahamu, utasoma kwa muda wako. Hiyo Mwanzo. Mungu akamwambia Nuhu hivi, Nuhu, kila utakapokuwa unakuja juu ya nchi, maana yake kila nikitaka kugarikisha dunia, mimi nitakachokiangalia ni ili agano linizuie. Hivi mnanisikia? Akasema hivi, sitaigarikisha dunia tena kwa Haimaanishi kwamba Mungu hawezi kuigarikisha dunia. Kinachomzuia ni lile agano. Kwa hiyo lile agano linaposimama ndipo anaanza kutafuta wana maombi. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo yeye anakuja kwetu, kwenu. Anapokuja kwetu, anakuja kwenye hii sura ya 6. Kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kwa hiyo anapoangalia sura ya 6, uovu ule ule wa wana wa Mungu uliotokea ndio uovu ule ule uko juu ya nchi. Sawa sawa. Kwa hiyo anaanza kupiga kelele. Anapopiga kelele, yeye arudi kwenye ile sura ya 8 kwamba uovu umepitiliza, kwa hiyo nataka kupiga. Kwa hiyo leo mnapofunuliwa na Mungu, mko hapa mmefunuliwa kila mtu. Kwa leo Mungu anaposema, anapoonyesha, mara anaonyesha Dar es Salaam inafunikwa na maji, Kigamboni inafunikwa na maji, Tanzania inafunikwa na matetemeko, au inakuja kimbunga, ndio mapigo yale yale yaliyotokea sura 7 mwanzo. Tunaenda sawa sawa. Lakini sasa kwa wakati huu kila akitaka kufanya hivyo anakuta kuna agano linasema hivi, sitapiga tena kwa maji. Kwa nini? Kwa nini sitapiga? Yake watapaswa kuomba kuandama agano. Tutajaelewa. Mnanisikia ninachokisema? Hatuko hapa kuomba Mungu asipige. Tuko hapa kuambizana turudi kwenye agano. Unapoona uovu umekisiri, maana yake agano limesahauliwa. Unapoona watu wanahararisha, wanaona tu hali ya kila mtu, mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzie, mwanamke kumwingilia mwanamke mwenzie, maana yake agano linalowa control watu wasifanye hayo limesahauliwa. Tunaenda sawa sawa? Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Maombi ya wana wa Israeli na maombi ya Esther yalivyopishana. Walienda kuomba wasife. Sawa sawa. Walienda kuomba wasife. Hebu angalia. Tunataka kujua sasa Mordekai aliendaje tena kwa Esther? Yaani kilichokuwa kinampeleka kwa Esther ni kitu gani? Eti kwa sababu tumeambiwa hivi, kesho tunakufa, si ndio? Sasa ili tusife tunatakiwa tuombe ili tusife. Sasa Mordekai akaacha wenzie wako kwenye maombolezo, yeye alienda kwa mbele ya lango la mfalme kufanya nini? Alienda kufanya nini? Maana yake ajua utaratibu wetu tulionao kila siku kama Wayahudi, huu upanga hatutaweza kuuondoa. Lazima tumtafute aliyebeba solution hii. Sawa sawa. Lazima tumtafute kwanza. Wakati Mordekai amesikia taarifa, alizirarua nguo zake, manake alivua nguo nzuri kama ya kwako, kama ya kwangu na ya wengine, akazivua, akajivika magunia kama Biblia ilivyosema. Ndipo akaenda kwa mfalme. Alipofika, sheria imewekwa hivi, hakuna mtu awezaye kuingia kwenye hili lango akiwa amevaa magunia, haruhusiwi. Kwa hiyo akalia kwa sauti, akalia kwa uchungu. Lengo iweje? Lengo atokezee anayeweza kuzuia huo upanga. Tunaenda sawa sawa. Akakutwa Esther. Esther naye ni mwana maombi, alishasahau kuomba, anakula baga, anakula kuku, anakula na juisi na wali na pilau. Anasema unasemaje? Akapewa kweli taarifa juu ya Israeli, juu ya taifa zima kuna uharibifu. Akasema hayo hamna hayo.
Wewe nenda tu kawaambie Wayahudi kwamba hayo mambo hayawezekani, si ndio? Wasomaji mnaelewa alivyojibu na alipokuwa akipelekewa taarifa. Lakini mwishowe Mordekai akajaa roho akamwambia hivi, sikiliza, kama hautazingatia sasa hivi kitakachokuja, Mungu atatafuta wokovu kwa njia nyingine, ila wewe na nyumba yako mtaangamizwa. Hayo yote mnaelewa. Sasa nataka kuona ni hiki. Esther alipojua ana dhamana ya kuondoa uharibifu ulioruhusiwa na Haman, hakuomba ili aondoe upanga. Tunaenda sawa sawa? Kama sisi leo tunavyoweza kuomba Mungu ondoa mapigo. Mungu haondoi, maana yametabiriwa. Huwezi ukamwambia ondoa, ila anachotafuta yasikukute wewe bado ukiwepo, yakukuta umeshajiandaa. Kwa hiyo anapokuja namna hii anatafuta ukae mkao wa kuondolea katika huo uharibifu kabla hajatokea. Maana ni unabii unaotimia. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana Esther hakusema hivi, basi ngoja na mimi nifunge ili Mungu amuue Hamani. Alisema hivi, nitaukabili upanga ni kuangamia. Kwa hiyo hakusema nitafunga ili upanga uondoke. Funga ili akabili kifo. Kasome. Tunaenda sawa sawa? Maana yake sasa alitaka kujua, yani yeye alichofunga alitaka kujua naondoaje upanga. Bwana Yesu asifiwe. Alichotaka kujua naondoaje upanga. Ndiyo maana waliokuwa wamefunga wamevaa na magunia na msiba mkuu ulikuweko, tena hao hao akaagiza kwamba wafunge, si kwa sababu wao wamefunga waondoe upanga wa Hamani. Yeye akawaagiza wafunge na kuomba siku tatu ili akafe. Watu hawaelewi. Nasema hivi, Biblia inaposema kwamba kama kunia ni aliwaamuru hivi, fungeni nipewe kibali kukabili upanga, ili Asuero asipo ninyoshea fimbo ya dhahabu lazima nitakufa, maana sheria ndio iko hivyo. Tunaenda sawa sawa? Sasa alichokuwa anaenda kwa mfalme Asuero sio kumwambia ondoa upanga, alikuwa anaenda kutafuta njia ya kuondoa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Angalia alipoipata, akaenda akaiondolea kwenye meza. Siku tatu amemaliza kufunga, akaingia kwa mfalme, akamwambia Roho, Esther unasemaje? Akasema nimeandaa msosi hapa, njoo tule. Eti hivyo tu, Hamani akafa. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, unaonaje kama ungekuwa wewe kwenye nyakati za Esther? Si tungetoa na jasho eh? Na vita vingekuwa vinapita namna hii kama ambavyo walifanya. Halafu yeye akafunga kujua naondoaje upanga. Okay, anyway, acha nitoke kwa Esther, uje nirudi kwetu. Wakati huu ni wa wakati wa unabii kutimia, kwa sababu Yesu anakuja kuchukua walio wake. Tunaenda sawa sawa? Kwa yote yaliyoandikwa yafanyeje? Yatimie. Nayo yataanza mwaka 2023, ndo huu tulio. Tunaenda sawa sawa? Same yasema habari za njaa na matetemeko na vita. Sawa sawa. Sasa maana yake Mungu aliposema ataipiga Matetemeko sio unabii upya, uko kwenye Mathayo 24. Ni unabii haukutajiwa muda tu, ila yeye kuja kuunua wakati huu akisema mwaka 2003 dunia yatapitia wakati gumu. Kwa sasa anapowakuta Watanzania anakuja kwenu anasema roho na kwenye nchi yenu litapita. Sasa anataka sisi tuzuie. Sasa tunazuiaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu cheki kinachoendelea. Kama watu wamemwacha Mungu, wameacha kusikia Roho Mtakatifu, maana yake tutaendelea kuomba, halafu kule mtaani watu wanaendelea kuwaza vibaya. Kila kusudi analowaza mtu moyoni mwake ni baya tu siku. Sisi tukiendelea kukaa hapa usiku kama huu, vinakaliwa vikao kwenye mahoteli ya gharama kutengeneza uovu. Sasa ili tuwazuie kuwaza na Mungu asitishe kupiga, nini tufanye? Nisikilizeni tu. Ama hata sawa, okay. Maombi tunayaombaje? Kwa sababu kabla hujamjua Tengwa, kabla hujamjua Malendeja na wengine wote waliofunuliwa, watu walikuwa wanaomba, si ndio? Lakini kwa nini Mungu bado amefunua kwamba lazima nitaipiga nchi? Tunataka kujua tulikuwa tunaombaje na sasa tunapaswa kuombaje? Issue sio maombi. Maombi, unapofanya maombi umeshamaliza kushughulikia kile ambacho kinapaswa kisimame. Haleluya. Sasa ikiwa Esther aliyekuwa mwerevu sana kuliko sisi, mauti na uharibifu ulimkuta juu ya taifa zima, akapewa akili kwa nyakati zake, akafanikiwa, akauondoa upanga, Hamani akaangamia, Waisraeli wakaokolewa. Tunaenda sawa sawa. Sasa na sisi kwenye nyakati zetu ambazo Esther hayupo, na sisi tumepewa kwenye nyakati zingine zenye kizazi hiki, ambacho anasema napiga, napiga kila siku napiga, na mifumo ya kuomba inaendelea. Sasa sisi ambao tumesikizishwa namna hii tunapaswa kuombaje? Angalia, ili watu wasikie lazima waone mtaani tumebeba miti ya kutengenezea safina. Haleluya. Nasema hivi, Mungu alipomwambia Nuhu hivi, tapiga dunia. Kwa hiyo Nuhu, ingia mtaani wa kuona unabeba miti ya kutengeneza nini? Kama wale wa jamaa fanya bidii ya kuungana na Nuhu kubeba ile miti, yamkini dunia isingeangamizwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa na sisi lazima miti ili wale wanaokusanyika usiku kuwaza vibaya, wakituona tunabeba miti, wanabadilisha kuwaza, wanaanza kuwaza hivi, hii miti ni ya nini? Ndipo tunawaambia hivi tutapigwa. Bwana asifiwe. Tunaelewana sawa sawa? Angalia, unaweza ukaniuliza misasa miti ikoje? Miti ni hii. Tarehe 29, sio? Kuna kongamano hapa Dar es Salaam. Uhuru, eh? Uwanja Uhuru, eh? Kuna kongamano Dar es Salaam. Yaani angalia, agizo la Mungu sasa hivi ni Dar es Salaam ikusanyike kuomba, kwa sababu Dar es Salaam ndio imebeba Tanzania, si ndio? Na Dar es Salaam ndio imebeba Watanzania.
Hakuna mji ulio na watu wengi kama Dar es Salaam. Sawa sawa. Kwa hiyo kama Dar es Salaam itakubali kutubu, maana yake hakuna mkoa utakaokataa kutubu. Hicho ndicho Mungu anakitaka. Tunaenda sawa sawa. Sasa kama Mungu amesema hivi tarehe 29 uhuru. Sasa hivi hebu chukua hivi. Tutakaposimama hapa na Mungu zuia, Mungu zuia. Mbinguni anasema hivi 29 uhuru. Tutachagua kipi? Kuendelea kuomba au kwenda uhuru? Sasa uhuru inataka milioni 20. Si tunataka miti ili tujenge safina. Naambia hivi, hatutakwepa kinachokuja hapa, wala hayupo atakayekaa po. Naona haya majengo haya marefu haya, kama unavyoiona dunia huko inavyotabika kwa sasa, ndivyo watakavyotabika. Sasa sisi tumepata neema. Yesu anataka Tanzania irudi kwenye agano. Watanzania turudi kwenye agano. Okay, nyie tuseme sasa kwamba hivi mmerudi basi, mko hapa. Je, wanaowaza usiku huu kuharibu tena maombi yetu? Kuna watu wanawaza sasa hivi, sisi tuko hapa tunafundishana namna ya kuomba, halafu kuna watu wanawaza namna ya kuharibu haya maombi tena. Haleluya, haleluya. Tuna sawa sawa. Kwa nimekuonyesha Mungu alipoona kwamba miaka 120 haikuleta mantiki, alichokifanya aligarikisha dunia kwa maji. Sasa ndipo akaanzisha kitu kinachoitwa kiapo. Kiapo agano, kwamba watu wote watakaa chini ya agano. Hapo ndipo watakapokaa. Hilo agano ndio litakuwa na njia zote. Hilo agano ndio litakuwa na amri zote za Mungu. Hilo agano ndilo litakuwa na maelekezo. Hilo agano ndio maana unaona wana wa Israeli baada ya Musa kufa, Joshua kwenda tu alianza kulisikiliza sanduku linatangulia au kwanza linawafuata. Kwa hiyo lile sanduku la agano lilipotangulia kwenye ule mto, ndipo watu wote wanalifuata, ndo usalama wao. Tunaenda sawa sawa. Kwa na sisi Mungu leo anaposema Tanzania ya agano, maana yake mpaka na watu wamo ndani yake, watu waliopewa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo okay, sisi tunawaza kuomba sasa. Kuna watu wanawaza usiku huu kuua na kuiba. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwetu sisi anatafuta kutusemesha na kutuokoa, lakini leo hasemeshi kuokoa mtu mmoja, anasemesha kuiokoa nchi nzima. Tunaenda sawa sawa? Anasemesha kuiokoa. Ndio maana tumeagizwa ombeeni taifa. Nataka kuliokoa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ile Yesu ananiambia hivi, Tanzania imepewa miezi 12 itengeneze. Sasa hebu fikiri leo ni miezi mingapi? Leo huu ni mwezi wa 4. Tanzania haijaanza kutubu. Je, mna spidi gani kuhakikisha mikoa 31 yote inatubu? Je, itaweza kutubu ndani ya siku ya miezi 6? Hebu tumuonyeshe Mungu sasa kwamba Mungu ni sawa. Ulisema kwamba Tanzania ina miezi 12 kama alivyopewa Nebukadreza, sawa sawa na Danieli 4 mstari wa 29. Biblia inasema baada ya miezi 12 Nebukadreza akajikuta yuko porini miaka 7. Naye alipewa ujumbe huu huu na Danieli. Akaambiwa, sikiliza mfalme, Bwana amekupa muda wa miezi 12 utengeneze. Akasema, anakula, anatoka kwenye jumba zuri kama wewe unavyotoka. Kwa sasa hivi na dunia imeongeza maarifa, Unatoka na gari lako, nje kuna joto, ndani kuna ubaridi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ubaridi unasahau Mungu amesema nini. Sasa fikiri, miezi 6 tutaimaliza nchi kila mahali. Ndio maana sisi hapa hatulali hapa, yani unaona hapa hatulali. Usiku huu wa leo tulikuwa mahali pengine tumeendesha ibada kabla hatujaja hapa juzi hiyo jana tulikuwa mahali pengine. Yani ni hivi tunazunguka tunakwenda huko, yani unafukuzana muda. Issue sio kuambia watu ombeni, issue ni kuambia Bwana amesema hivi, tarehe 29 uhuru, kwenye uhuru, tarehe 29 uhuru, twende uhuru. Bwana amesema uhuru, kuna jambo anataka kufanya. Mkiwa uhuru, pengine ataitikisa nchi ili kila mtu aliyomo aulize kumetokea nini. Hicho ndicho Mungu anachotafuta, kwamba nataka kuitikisa Tanzania ili kila mtu aheshimu kwamba wana maombi wapo, wanasikiwa. Haleluya. Sasa nimekuwekea msingi huu kwamba wakati huu kwa uovu huu, mara ya kwanza uovu uliongezeka kwa sababu hakukuwekwa agano na nchi ikafutwa kwa maji. Wakati huu uovu umeongezeka kwa sababu agano limeachwa. Agano limeachwa. Yesu anataka turudi kwenye hilo agano, ili aliyekuwa anawaza alikuta sanduku la agano liko mjini, mkono wa Bwana uwe juu yake. Kawauliza wale Wafilisti walipolichukua lile sanduku wakalipeleka, kila mtu aliwaza sanduku la Bwana liko mjini kupata majibu. Unanisikia? Walipolichukua lile sanduku walifikiri wamechukua ugari. Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana ukawa juu ya mji mzima. Kwa kila nyumba ilikuwa inawaza tu, labda leo kwangu sanduku litaingia. Wakasema hivi, tunalihamisha kwenda Kariakoo. Wakariakoo wakapiga kelele, wakasema huku lisije. Tunaenda sawa sawa. Maana yake Wakariakoo na wenyewe walikuwa wanawaza hivi, sanduku huku lisitufikie. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama ni Mungu alikuwa anatafuta moyo wa toba, wangetubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wakati huu anataka kulidhihirisha hilo sanduku, maana yake anataka watu wote tuwaze eneo hili. Ndicho ndo anakitaka. Mtumishi, karibu. Mbarikiwe sana watumishi.